Tunawashukuru sana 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 na kuwapongeza kwa sababu tunajua hii ni kuunga mkono jitihada kubwa za Serikali ya Awamu ya Sita katika kuboresha huduma katika sekta yetu ya afya. Tunajua mambo mengi yamefanyika, kwa mfano mnafahamu tumeongeza vyumba vya upasuaji. Kwa hiyo ujio wa kitanda hiki maana yake unaenda sambamba sasa na kuanza rasmi au kuboresha zaidi zile huduma ambazo tumeendelea kuzitoa. Kwa mimi ninaomba na tunamuomba Mungu kwa ajili yenu wote, kila mgonjwa atakayehudumiwa baraka zile zije kwenu na watoto wenu na wenzi wenu na wote ambao wanawahusu, kwa sababu mlichokifanya ni kitu kikubwa sana. Watu wengine wanaweza wakasema sasa kitanda tu. Unajua, kwa mtu wa mtaani anafikiria kitanda kama kile anacholalia nyumbani, lakini ni kitanda cha kisasa cha upasuaji. Gharama yake ni zaidi ya milioni 37. Kwa hiyo sio pesa ndogo, kwa sababu vifaa vyetu vya hospitali siku zote huwa ni ghali sana. Kwa hiyo tunaomba tuwashukuru sana na tuombe kwa moyo huu, tutoe wito na kwa watu wengine ndani na nje ya hospitali, sisi wote kuendelea kuona hospitali kama ambavyo tumeendelea kusema ni mahali pazuri pa kutoa sadaka yako kwa kuchangia kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako, kwa sababu hapa ni mahali tunatoa huduma, tuna watu wengi wasiojiweza. Kwa hiyo kila anayehudumiwa na kupona anapomshukuru Mungu, wewe uliyetoa ile sadaka, lazima Mungu akubariki katika yale ambayo unafanya.
Sisi wanawake katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi mwaka 2024 tuliona ni busara turudi tena nyumbani, kwa sababu miaka mingine tulikuwa tunaenda kuona jamii nje ya hospitali. Mwaka huu tuliamua kurudi kwenye hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, tukabaini kwamba kuna mapungufu ya kitanda cha upasuaji wa mifupa. Kwa hiyo kupitia michango yetu inayotokana na posho na biashara tunazozifanya na mishahara, tukaona tujichangishane na kununua kitanda hiki ambacho kina thamani ya shilingi milioni 37 hadi hapa kilipofika. Kwa hiyo naomba kuchukua nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa hospitali kuwashukuru wanawake wote wanaofanya kazi katika hospitali hii ambao waliamua kujitoa bila kupata faida kwa ajili ya kununua kitanda hiki. Lakini pia tulipata wadhamini kutoka nje ya hospitali ambao walichanga fedha zao ili kutuunga mkono ili tuweze kutimiza azma hii. Nachukua nafasi hii pia kuwashukuru wote. Sio rahisi kuwataja majina mmoja mmoja, lakini wapokee shukrani hizi kwa umoja wao. Mungu awabariki sana.
Nimefurahi sana na tumefurahi kwa ujumla kwa zawadi hii tuliyopewa na kina mama ambao wamejitoa kwa ajili ya kununua kitanda hiki ambacho kinatumia umeme. Kitanda hiki kitasaidia kufanya operations nyingi na kwa wepesi zaidi, kwa sababu vitu ambavyo tungefanya watu zaidi ya sita kwa sasa itafanywa na mtu mmoja au wawili tu. Kwa hiyo vifaa vyote ambavyo vingetumiwa na watu sita vitatumiwa na watu wachache. Kwa hiyo itarahisisha sana ufanyaji wa kazi wetu hapa hospitali ya rufaa na specifically kwenye mifupa. Kwa hiyo nadhani wamerahisisha sana kwa kweli, wamejitoa na sio kwamba walikuwa na hela nyingi sana, lakini wameona kweli kuna sehemu ya upungufu na wao wakajinyima wakatununulia kitanda. Ni kitanda cha kisasa sana. Hata vitanda vingine ambavyo nilikuwa nimeshavitumia naona hiki wameadvance zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana, asante.
Kama tunavyofahamu, serikali ya awamu ya sita imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya afya, na kwa sasa sisi kama hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya tumefanya ukarabati mkubwa na tumeongeza vyumba vya upasuaji kutoka vyumba 4 mpaka vyumba 7, na tunataraji pia kuongeza vingine viwili kwa ajili ya upasuaji wa moyo pamoja na mishipa ya fahamu. Kwa hiyo kama hospitali ya rufaa ya kanda tutakuwa na mahitaji makubwa sana ya vitanda vya upasuaji. Lakini kama nilivyosema awali, vitanda hivi vinarahisisha sana huduma, especially kwenye zile huduma za kibingwa na zile za kibobezi kwenye masuala ya upasuaji wa mishipa ya fahamu, upasuaji wa mifupa, lakini hata upasuaji wa moyo na maeneo mengine ambayo hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya imeendelea kujipambanua na kuboresha huduma.
Operation za awali ilikuwa inahitajika zaidi ya kuanzia watu wawili watatu kwa operation ya mgonjwa mmoja, lakini kwa kitanda ambacho kina option zote unaweza ukaziendesha kiurahisi kama hiki, daktari mmoja anaweza akafanya operation akiwa tu na wasaidizi wake, kwa maana ya scrub nurse ambao wanaweza wakamsaidia kumpa vifaa, lakini kwa maana ya kuoperate vitanda, namna ya kumposition mgonjwa, daktari mmoja anatosha kwa kitanda hiki, tofauti na awali ambapo tunahitaji nguvu kazi kubwa kwa ajili ya operation ya mgonjwa mmoja.
Mama Matroni, kama yupo basi muombe Matroni nimkuombe kina mama tupo, muombe patroni aje.